Ulikutana na advisors wa Museveni?
Tumekutana na advisors wa Museveni sio mara moja. Si uliona mbona mkuuliza hii maswali siku ile kwa tumeenda ile trip ya kujuzi one month before? Na ilikuwa mtandao all over.
Nilikutafuta hukushika simu.
Hapana, mimi nilikuwa nimekuta wewe hukuona kwa mtandao wa kwamba Museveni alikuwa amekaa hapo na watu wengi.
Labda uhusiano
Hata kumbe ningekupigia picha ni nyingine ya chama hapo nikutumanishie pia kusaidie zaidi. Kuna maswali mengine?
Labda uhusiano yetu na nchi jirani unaona kama inaweza hujumika kutoka
Haiwezi hujumiwa kwa sababu nchi jirani wako na watu wako na akili. Nchi jirani wanajua hii ni ujinga iko Nairobi mingi sana. Nchi jirani wanashangaa. Mnasema mnataka muungano ya East Africa. Na at the same time wale viongozi mnataka kuzuia hata watu wachache hatu. Sasa mimi niulize, kando ya kuzuia deputy president kwenda Uganda, hata mimi na Ndindi Nyoro na tayari tulikuwa tumezuiliwa, tukaulizwa atutuambie atutuulize tuulize clearance kutoka bunge. Na uzuri tulipigia tu speaker, na speaker akasema hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Na hiyo mimi napongeza speaker sana, for the first time amekuja sasa mbele kutetea haki ya watu wake. Kitu alituambia tu, saa zingine unatakana unapeana notify ya kwamba ninaenda mahali fulani, ili ukipata shida huko bunge wanajua huko mahali fulani. Lakini ujinga ya clearance hiyo ni ya Matiang'i. Ukienda kama hapa Uganda, chama ya Museveni sio chama tu yenye mtu kama Murathe, mtu mdogo tu anaongea pale na hakuna ile chama ya Museveni. Na ndio sisi tunataka tujenge hiyo chama hapa. Ni chama yenye hata deputy mwenyewe ana uwezo kama mwenyewe kulingana na sheria yenye tutaweka kwa hiyo chama. Kama kuna kitu tunataka tufanye kama chama, tunapitisha kwa BG, tunapitisha na watu wote, kwa sababu hata leo ukiwa na chama sio yako. Kenya mzima kama Jubilee tulifold machama mingi. Sasa hii imekuja imekuwa chama mtu kama Murathe na Tuju. Na ukiona watu wakilia hata haifiki nusu mkebe, na ndio wanaongoza sasa ati chama ya Jubilee yenye inaongoza nchi. Ukisikia vitu yenye wao wanaongea, matamshi inatoka kwa mdomo yao. Hata kama sisi ni wajinga kiasi fulani. Ndio mimi nauliza Mungu, tulikosea wapi? Tulikosea wapi tukachagua 1 2 3 na ikaendelea hivyo mpaka 5 6 7? Pale Uganda usiniulize maswali mingi, nimekueleza na you can prove. Na baada ya mwezi 6 kuja nitafute. Nitakupeleka mashamba mbili tatu hapa tunafanya hiyo kazi. Kwa sababu hiyo ndio kitu tunataka pia wakulima wetu. Tunataka tubadilishe hii maneno ya kupanda mahindi ni ya kupiga kelele kila siku. Na mtu akipanda mahindi eka 10, amepanda avocado na vitu zingine eka 3, amepanda mambo mengine hapo kando. Ukifunga hii mlango haimaanishi ukifunga hii mlango nitasimama hivi. Ukifunga hii mlango hata dirisha inaweza funguka. Ukifunga mlango hata ukuta inaweza anguka. So kuna maswali mengine ya clinic pia usiniulize sana. Nimekujibu.
No, kuna hiyo ya Tanzania hujasema ni lini.
labda labda uhusiano.
Tanzania tulikuwa tunaenda same same tulikuwa tunatoka hapa Monday asubuhi tufanye mkutano Tanzania saa 5:30, saa 9 tuende Uganda. Na hiyo ndio ukweli.
The same day.
Unajua ukweli inaweka watu uhuru. Unaelewa? Na hakuna siku unasambia mtu ati kwa sababu kama uko na mastakabadhi yote, kama wewe unaenda safari, uko na passport, uko na COVID test, uko na visa, umekuwa health yako ni mzuri. Ni nani mwingine Mungu ako hapa mwenye anataka kukuzuia tusisonge kutoka hapo kwenda pale?